Tunapoadhimisha na kusherehekea sikukuu ya Valentine Day, ni muhimu sana kuelewa dhana halisi ya upendo. Watu wengi wanasherehekea Valentine Day bila kuelewa dhana halisi ya upendo, bila kuelewa sifa za upendo, bila kuelewa umuhimu wa upendo. Lakini kwanza kabla ya vyote ni lazima kuelewa kwamba upendo ni nini na upendo asili yake ni nini. Asili ya upendo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu alitupenda ingali tu wenye dhambi, alituchagua kabla hatujamchagua. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu haukuanza kumpenda yeye, yeye ndiyo aliyeanza kupenda ulimwengu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba asili ya upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwenye upendo ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama sisi tunawapenda wengine, lazima tuwapende kutokana na upendo ambao Mungu ametuonyesha. Na moja wapo ya sifa za upendo ni upendo hauhesabu mabaya. Kama mtu akikukosea, inabidi kumsamehe. Haina haja ya kuhesabu mabaya ambayo ameweza kukutendea. Mtu anaweza kukukosea mara kibao, mara zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili. Ni lazima umsamehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo wenyewe ambao unatokana kwa Mungu unasamehe. Kwa sababu unaweza ukakosea sana, lakini Mungu akakusamehe. Lakini kwa nini inapokuja kwa mwanadamu mwenzako amekukosea, unahesabu kwamba amenikosea mara ngapi? Na kwa sababu ya kukosea, unaweza amekukosea mara ya kwanza, amekukosea mara ya pili, unasema namsamehe. Lakini anapokosea mara ya tatu, naamua kwamba siwezi nikakusamehe. Kwa sababu gani? Umenikosea mara nyingi. Hapana, huo si upendo, na hiyo si asili ya upendo. Asili ya upendo lazima usamehe mtu. Hata kama mtu amekukosea mara ngapi, ni lazima umsamehe. Tukiwa na upendo sisi kwa sisi, tukapendana kama vile upendo ambao Mungu ametupenda, tutaweza kuepusha mambo mengi. Tutaepusha chuki, tutaepusha husuda, tutaepusha fitina, tutaepusha magomvi. Kuna watu wengi sana ambao kwa sababu ya kukosa upendo wameweza kuvunjika mahusiano. Kuna watu ambao imewapelekea wanapata pressure kwa sababu tu ya kukosa upendo, kwa sababu tu ya kutokuwa na upendo. Lakini kuna watu leo hii hatunao tena duniani kwa sababu ya upendo. Kuna watu walikuwa wanapendana mwanzoni na upendo ukigeuka unakuwa ni chuki. Badala ya upendo inaleta chuki. Walikuwa wanapendana vizuri, lakini baada ya kuwa wamekosana ikawepo chuki kati yao. Ndio maana ukiangalia watu ambao walikuwa na mahusiano, waliokuwa wanapendana sana kwa dhati, pindi ambapo wanapokosana ndipo utashangaa chuki inaibuka na uadui. Walikuwa ni marafiki, walikuwa ni watu wa karibu, lakini wanapokosana inageuka na kuwa ni uadui. Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka kwamba upendo usihesabu mabaya na kujua upendo asili yake unatoka kwa Mungu. Lakini kuna watu ambao wamepata matatizo makubwa kutokana na kukosa kwa upendo. Kuna watu wanautafuta upendo. Upendo unatafuta. Naelewa kwamba kila mwanadamu anahitaji kupendwa. Na mtu anapokosa upendo atautafuta upendo. Atautafuta kwa namna yoyote ile. Anaweza akalazimisha kwa mtu ambaye amempenda alafu yeye asimpende, anaweza akalazimisha, akatumia nguvu, akatumia namna yoyote ile, akatumia fedha, akatumia ushawishi alionao, akatumia madaraka alionao, kwa sababu tu amemtaka mtu mwingine. Kwa hiyo ni muhimu tukawa tunakumbuka kwamba upendo unatoka kwa Mungu, na kila unapofanya tendo la kumpenda mwenzako ujue kabisa unafanya kitendo cha Mungu ambacho alichokifanya kwetu sisi. Kwa hiyo kwa namna hiyo kama namna moja tutakuwa tumeepusha vitu vingi ambavyo vinavyokuwa vinatokea katika jamii yetu. Kwa hiyo kama siku ya leo ambapo tunaazimisha, tunasherehekea hii sikukuu ya Valentine Day, ni vyema zaidi tukaelewa ule upendo ambao Mungu ametupenda. Matatu ambao yanayodumu, ambao ni makuu: imani, upendo pamoja na tumaini. Na moja ambao ni kuu zaidi kuliko mengine ni upendo. Ni kwa nini upendo? Biblia inasema japokuwa na uwezo wa kusema kwa lugha za wanadamu na malaika, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Nijapokuwa na imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama mimi sina upendo mimi bado si kitu. Japokuwa nina uwezo wa kunena kwa lugha, kama sina upendo mimi si kitu. Ijapokuwa nina uwezo wa kujua siri zote na ufunuo wa Mungu, kama sina upendo mimi si kitu. Ijapokuwa nina uwezo wa kutabiri na kutoa unabii, kama sina upendo mimi si kitu. Upendo ndio kuu kuliko mengine yote, na upendo ndio unatawala. Kinyume cha upendo ni chuki. Mtu yoyote ambaye anayesema anakupenda, akiamua kweli kukupenda kwa dhati, hawezi akaja akahesabu makosa yako. Mtu anayesema kwamba huyu amenikosea sana, na akaamua kwamba bana, wewe umenikosea sana, mimi siwezi nikaendelea kuwa na wewe, huyu hakukupenda. Brother, sister, huyu hakuwahi kukupenda. Huenda alikuwa na sababu zake tu zingine, lakini mtu mwenye upendo, upendo unadumu milele. Upendo hauwezi ukakatishwa na sababu yoyote ile, kwa sababu upendo, nimekwambia, asili yake inatoka kwa Mungu na si kwa wanadamu. Inaweza ikawa mtu amependa, lakini kama ukitaka kujua mtu huyu amekupenda kweli, ni swala la muda. Muda utatoa majibu sahihi kama mtu alikupenda ama tu alikuwa na sababu zake. Huenda alikuwa na sababu zake ambazo aliziona kwako. Huenda kuna maslahi ambayo aliyaona kwako atayapata. Maslahi binafsi, maslahi ya kimwili, kukidhi tamaa za kimwili. Lakini ni muda ambao utaamua. Watu wengi waga wana swali la kujiuliza kwamba je, kweli ananipenda? Muda waga ni jawabu zuri sana. Muda ni jibu sahihi la kuweza kujibu swali hili kwamba kama kweli ananipenda. Muda utaweza kuamua. Kwa sababu kama mtu ana pretend kwamba anakupenda, muda utakavyokuwa unaenda hawezi akaificha tabia. Na tabia ni kitu ambacho mtu anaweza kukificha kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini kuna siku tu kitaonyesha alivyo. Kwa mfano, mtu ambaye ana hasira anaweza akajizuia siku ya kwanza, siku ya pili, lakini kuna siku ambayo utamkwaza, utaona ana shout, utaona anakuanza kukukemea, utaona kuna mwingine anachukua kitendo cha kuweza kukupiga. Kwa sababu gani? Ile ni tabia yake ambayo hawezi kukuficha na ambayo hawezi yeye mwenyewe akaificha. Kwa hiyo ile ni moja kwa moja itakwambia wewe, huyu mtu hanipendi. Kwa hiyo unaposherehekea sikukuu hii ya Valentine Day, na kuna watu ambao kwenye hii Valentine Day watapigwa matukio kwa sababu ya kutaka vitu ambavyo mwenzako hawezi akakupatia. Punguza expectation, usiwe na matarajio makubwa kutoka kwa mwenzako. Mpende Mungu, tarajia mengi kutoka kwa Mungu kuliko kutarajia kutoka kwa mwanadamu. Utakuwa very disappointed sana utakapokuwa unatarajia kupata mengi kwa mwanadamu halafu binadamu asikupe. Lakini kwa Mungu ukiwa unatarajia, Mungu hajawahi kudisappoint mtu. Mungu hana disappointment. Mungu waga hamkatishi mtu tamaa. Mungu hata kama ukimwamini ikapita muda mrefu hajakupa kitu ambacho ulikitarajia, kuna siku atakupa. Lakini mwanadamu kamwe usitarajie mengi kutoka kwake. Unaweza ukatarajia mengi kutoka kwake akawa hana uwezo wa kukupa vile ambavyo unavyovitaka wewe. Mwanadamu, kumbuka, uwezo wake uko limited, lakini Mungu uwezo wake ni uko unlimited. Mungu uwezo wake hauna kikomo na haupimiki, lakini mwanadamu uwezo wake una kikomo. Kwa hiyo jifunze zaidi kumpenda Mungu. Moyo wako mpende Mungu. Mpende Mungu kuliko vitu vingine vyote. Maana Biblia inasema amri kuu kuliko zote ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa mali zako zote, kwa akili zako zote. Alafu wengine ndio watafuata. Mungu kwanza, upendo kwa Mungu kwanza, na wengine watafuata. Mungu akubariki sana na akusaidie, akutunze.